جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي،
عيد العايدين،
صفح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صفح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. علينا
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
كل مرة تجينا يكثر الخير فينا،
عيد العايدين،
وانت للود فرصة كلما عدت يا عيد. كل مرة تجينا يكثر الخير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Maweni. Sehemu kama hii niko na watoto mayatima. Watoto kama hawa walillahi alhamdu, leo siku ya Idi sisi tumeshirikiana na wao baada ya mmoja mpenda kheri kwenye kunipa amana, kisha kunambia shekhe, tafuta mayatima wapatie chakula cha Eid. Walillahi alhamdu, mayatima ndio hawa mnaowaona leo wanasherekea biriani, na sisi ni wajibu kwetu kama wapenda kheri na kama Waislamu, bali na hata kama wanadamu sote yafaa hili tulikumbuke. Angalieni watoto wetu leo wana furaha siku ya Eid, wafurahi na sisi kwa kuwa wazazi wao tuko hai, lakini mayatima hawa wazazi wao hawako hai, wameenda mbele za haki. Nsikitiko la wao kuachwa peke yao, watasikitika tena mno. Ndio kaona ya kwamba baada ya ndugu yangu mpenda kheri huyu kujitolea, kawa hatuna budi kufika hapa ili tujumuike pamoja na mayatima kama hawa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu yote hayo unayoyafanya akuwekee katika mizani hasanati zako siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hapa niko na kiongozi wa mayatima kama hawa, falyatafadhal mashkuran majura.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, turegesha shukurani kwa mfadhila wetu ambao kwamba alotufadhili, aliotuletea neema kama hii. Letu la zaidi ni kumwombea dua na awatukumbuke zaidi na wakumbuke kila mahala ambapo kwamba kuna watu muhtaji, watoto wanahitajika, awe huko katika mstari wa mbele kusaidia mambo kama haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu amfungulie biashara yake, amfungulie mambo yake yote, awe katika miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa mina sabiqina alawalina katika mambo ya khairati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani mnaonitizama, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba umepita, tulijitahidi mno kwenye kufanya kheri. Nasaha yangu kwanza najinasihi mimi kisha na nyinyi, tusikome kwenye kutenda kheri, kwa sababu ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni amali yenye kudumu hata kama kwa uchache. Ya kheri tumeyafanya kwenye Ramadhani, tusikome kwamba Ramadhani peke yake kwamba tufanye kwenye Ramadhani. Kwenye Ramadhani twastahiki kufanya mno na zaidi, lakini kwa masiku mengine pia sisi twastahiki kufanya na twastahiki kuendelea kufanya kheri. Kwa sababu gani? Ikiwa tutafanya kwa lengo la Ramadhani peke yake, itakuwa Mola wetu Ramadhani, Mola wetu si Mola wa Ramadhani. Nasi hatuiabudu Ramadhani, twamwabudu Mola wa Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad inqadha wa fata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye kwamba ilikuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani imemalizika na Ramadhani imeisha. Lakini yule ambaye kwamba anamwabudu Allah tabaraka wa taala, Allah yuko hai siku zote, hafi, hamaliziki, haishi. Ni sisi kuendelea kufanya mambo ya kheri, tusichoke, kwa kuwa ya kheri haya mwishowe faida itarudi kwetu sisi. Hapa niko na mmoja na mayatima ambaye kwamba alikuwa na mazungumzo mafupi kwenye kuzungumza. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtashukuru kwa chakula na Mwenyezi Mungu pia awajalie mema.
Shukran sana. Ni yatima huu asikitika kwa shukrani nilotoa, nami pia nasikitika kwa sauti aliyoitoa. Asema Mwenyezi Mungu akulipe mema ewe uliofanya hili kwa chakula kama hichi. Tuwalisheni mayatima ili tulishwe na Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.